Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea inshallah na tafsiri ya Surat Al Hadid, na tulisimama jana katika aya ya 15 ya Surat Al Hadid, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Naam. Tukasema jana katika aya hii ya mwanzo wa sehemu ya mwanzo aya ya 15, falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Fa basi alyawma, na hii yaumu hii iliyotajwa katika aya 13, yauma yaqulu munafiquna munafiqat, hii iliyotajwa katika aya 12, yauma tara almu'minina almu'minat, hiyo siku ya kiyama, siku wako katika njia wanaelekea peponi au wengine motoni, watakaozimiwa moto wao wanafiki. Na hapa hasa nataja wanafiki, na ni wabaya zaidi huo kafir. Kafir anadhihirisha kufuru yake na uadui wake, lakini mnafiki anadhihirisha imani yake, Uislamu wake, lakini anafisha kufuru ndani ya moyo wake, na huyu ni hatari zaidi. Na hapa ndio naambwa yeye huyo yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat alladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum, tusubirini tupate nuru yenu, kwa sababu nuru yao mwangaza umezimwa, hamna mwangaza, wakijigonga gonga wanapepesuka. Halafu wakapewa amri, qila irji'u waraakum, rudini kwenu nyuma huko huko kulikotoka, nenda huko ndo kwenye sehemu ya jahannam huko. Ama huko mbele tena, baada ya kuisha kuacha wale, pakapigwa ukuta katikati, fadhuriba bainahum, pakapigwa dhuriba bainahum bisur. Dhuriba mara nyingi hutumika katika nini? Kupachika hema, yadhrubu alkhayma, kupiga. Kwa hivyo dhuriba kama kutengeneza kitu, kujenga, nasaba, kufiksi fadhuriba bainahum bisur, pakapigwa ukuta ukuta kun fayakun taban. Vipi umetengenezwa? Utafute udongo, utafute sawa saruji, matofali, la, usifikirie huko. Fadhuriba, pakapigwa kwa amri ya Allah taban, panapigwa sur, ukuta wa kugawa baina walioshambulia na nuru yao wanakwenda mbele huko, na hao waliosita sita wanajigonga gonga, wakisota, wakianguka, hawa hawana pa kwenda. Ndio hiyo suri hii, ukuta huu ndani yake batinu, maksud bi batin, ndani walikuwa ndani wameshapita, wameshakiuka. Wa ahli iman batinuhu fihi rahmatun min Allah aljanna, na starehe na furaha, kwa sababu ndio wameshafika peponi hao. Wa min nani sema, akasema hapa min qibalihi wa dhahiruhu min qibalihi, dhahiruhu yani nyuma yake, yani nje yake, الظاهر والباطن. Ukitazama pia ina alaka na aya za mwanzo kule, wa huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Kwa hivyo batin inatumika zaidi ya mara moja. Batin ya mwanzo kwamba Allah mwenye sifa za kujua vya ndani kabisa vilivyofichika, na batinu wa ndani waliokuwa ndani huko sehemu ya moto, waingie za motoni, wa batinu min qibalihi, min qibal al-kuffar al-munafiqin, kwa upande wa nini unaoelekea wa makafiri min qibali, kuna nini? Kuna adhabu. Yunadunahum, wanaitwa, wanapiga kelele, alam nakun ma'akum, hatujaa pamoja na nyie? Nyie hamna sasa kuwa pamoja na nyie, si mmefanya vitu vyenu nyie, mmekaa mmepinga, hamjatufuata, tunadhihirisha Uislamu, kumbe mna kufuru zenu. Wanaambiwa ndio tulikuwa pamoja. Qalu bala walakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum alamaniya hatta jaa Amrullah wa gharrakum billahi algharur. Tushaeleza aya hii, haina haja kueleza tena kwamba nyinyi mlifitinisha nafsi zenu mkazipeleka ubayani huko pakuteswa katika moto. Sasa mmetiwa katika mitihani, mkasitasita, mkawa na shaka juu ya kufufuliwa na juu ya pepo na moto. Kwa hivyo halafu mkawa watarabastu, mkawa mnangojea litatokezea jambo, labda Waislamu watashindwa, labda watapigwa, labda mtume atakufa, labda atapata masaibu yoyote. Halafu matamanio yenu mliokuwa nayo yamekutieni wazimu, yamekudanganyeni, wagharatkum lamani, mpaka yamekujieni mauti, hata jaa amrullah wal maut wagharakum billahi algharur, akakudanganyeni vizuri, sifuate huyo shetani, gharuru shetani. Basi akasema leo, falyawma la yukhadhu minkum fidya, na tukaelezea jana fidya, watataka kutoa watu wao, hiyo ni fidya. Waman fil ardhi jamia, na ardhi nzima, jamaa zao, watu wao, kaka zao, wake zao, watoto wao, natoa fidia ili nini? Tuepukane na moto. Anaambua no way, hakuna njia, hakuna ila adhabu. Mwenyezi Mungu hachukui fidia yote kabisa. Falyauma, basi leo, la yukhadhu minkum fidya, haitochukuliwa fidia yote, na Mwenyezi Mungu hataki kutoa kupokea fidia mtu yote. Kwa hivyo kama ilivyokuja katika aya ya kwamba haitopokelewa fidia, tukaelezea aya katika surati Zumar jana kwamba hata akitoa chote kilichokuwepo katika ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu hakubali fidia kabisa. Ndio utaona kwamba naam, ile aya tulisoma jana katika surati Zumar tumesema kama sikosei, kwa aya ya 47, naam, 47, walau anna lilladhina dhalamu ma fi al-ardi jami'an wa mithlahu, na laiti kwa wale waliodhulumu wanafiki hapa wangelikuwa na vyote vilivyomo duniani, wa mithlahu, na kama hiyo mfano wake mwingine double, wangelikuwa nao na vingine ma'u, laftadau bihi, basi wangelitaka kutoa kwa ajili ya nini? Kujikomboa na adhabu ya siku hiyo. Laftadau bihi min su'i aladhabi, kwa adhabu ilikuwa kali yaum alqiyama. Naam. Kwa hivyo wamepambana na mambo walikuwa hayategemei. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, na yakawadhihirikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale walikuwa wasiokuwa wakiyategemea kabisa, hawakuwa wakiyatarajia. Ghafla wakaona wanapelekwa njia yusaquna ila nar, wamepewa wenzao mwangaza na wao hawana mwangaza, wamepewa nuru wenzao na wao wasema ndhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tupate lau tusaidie nuru yenu. Anaambiwa hakuna, irji'u warakum, rudi kwenu. Sasa basi tutatoa fidia, falyawma la yukhadhu minkum fidia. Taib, mlipokuwa mnaambiwa duniani qala yuqalu lakum man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifa lahu wa lahu ajrun karim. Watapewa nani? Toeni. Amezuia. Sasa ile fidia mngelitoa kidogo, si mngelikuwa katika neema leo, lakini leo mnataka kutoa kila kitu, hata ulimwengu mzima kama mtaweza kutoa, kwa ndo mnaumiliki, wala hammiliki chochote. Mnataka kutoa watoto wenu, wake zenu, ndugu zenu, zote mnataka kuwatoa, bali na man fil ardhi jamia, wote mnataka kutoa. Mwenyezi Mungu anakataa. Mlipokuwa duniani mmeambiwa toeni, na mnajua mifano waliotoa roho zao, nafsi zao na mali zao. Inna Allah ashtara, hakika Allah amenunua min almu'minina, kwa waumini, anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao. Mukabil nini? Wananua biashara gani hapo? Wananua biashara nini? Nafsi na mali nini? Bi anna lahum janna, watapewa janna. Hiyo ndo thamani ya janna, nafsi wal mali. Na mkaambiwa toeni, mkazuia pesa zenu. Leo mnataka kutoa fidia eh?
Simngelitoa mwanzo kilikuwa kidogo, sasa hivi zote hazifai kitu, hazifai kitu. Falyawma la yukhadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru, wala simsifikiri nyie tu, nyie na makafiri waliodhihirisha ukafiri wao na adui wao wa Uislamu, hao wote pamoja, wa min alladhina kafaru la yukhadhu minhum fidya, pia hata wao hawatachukuliwa fidia. Hakuna kutoa fidia, fidia hakutakiwi siku hiyo, fidia duniani huko hakuna fidia. Wala min alladhina kafaru, bali wataambiwa mawakum nar, mawakum annar. Na hii maanake mawakum nar, mawa ni pahala ambapo mnapofikia, mathwakum, makazi yenu yatakuwa moto. Halafu katumika nini? Hiya maulakum, hiya maulakum. Almaula, kauli maula manake yule ambaye man yatawalla, kwa Kiarabu tunasema man yatawalla masalih nnas, mwenye kuchukua majukumu ya nini? Ya maslaha ya watu, mambo ya watu, kuwategezea, ndio maula. Wallahu maula lana, huwa maulana, yeye ndio mola wetu, anatutengezea kila kitu, anatupa kila kitu. Kwa hivyo mwenye kutengeza sana kwa maula. Na Allahu maula wali, ndio maana moja, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiyo mlinzi na mwenye kuwalea na kuwaelekeza. Wali alladhina amanu yukhriju min adh-dhulumati ila nur. Wanasema waliyul amr. Hivi sisi tunapotumia lugha yetu tunasema baba au mama ndio waliyul amr, man yatawalla umur hadha alwalad, mwenye kushughulikia mtoto nani? Babake, mamake, shangazi lake, ndugu zake, kakake, mjomba wake. Waliyul amr, namba man waliyul amr li hadha alwalad, nani mzee wake anayemshughulikia mambo yake yote. Kwa hivyo maulakum, hebu jamani, maulakum inakuwa mtu, inakuwa malaika labda, au mwenyewe Mwenyezi Mungu sasa atakuwa maulakum nar. Huo moto unakutazama vipi? Utatazama jambo gani ila kupunguza tu, Kwa hivyo maulakum nar, huwa nasir, kwa anaweza kunusuru moto? La, bali moto ndio utakaopunguza. Tazama hikma ya Mwenyezi Mungu katika kutumia hata ibarat, inakupa maana, maana ablagh, inafika katika kujua kusudio hasa. Maulakum nar, nataka mola Allahu maula alladhina amanu, lakini wewe maula kwako moto, una nani mwingine ghairi moto? Masanamu yaje kusaidie? Abadan. Hiyo miungu mlikuwa mkiabudu mingine? Abadan. Maulakum nar tu. Malezi yenu yote mtapata kwenye moto. Kuna malezi mazuri huko? Ndio akasema hapo wabisa almasir, marejeo mabaya yalioje huko, marejeo mabaya yalioje huko kwenye moto. Maulakum nar. Kwa hivyo unapoambiwa maulakum Allah, wanakwamba lahum nar, ndio maulahum, ndio wenye kushughulikia mambo yao yote wale watu wa motoni. Ikidha kana naru nasiruhum, ndio itawanusuru. Bila shaka faina bihim an-nusra, nusra tuipataje? Hakuna nusra ila adhabu juu adhabu. Kama unahisi kwamba hii maulakum aidan inaleta maana aula bikum, moto mnastahiki zaidi kuliko chochote kingine, pia inaleta maana aula bikum, ni moto ni ndio wenye haki zaidi kukuchukueni, kukuunguzeni. Watu wamefasiri hivyo. Anasema Sheikh Yasin Rushdi rahmatullah alayh, anasema kwamba al-aya inafanya kwamba mtu anatashuru, anahisi kwamba nar taqil, ina akili, watara na inaona, watasma na inasikia, watatakallam na inasema. Na Mwenyezi Mungu wayakhluqu biha alhaya, anaijalia, anaiumbia uhai ndani yake, ikawa inasema na kuwajibu. Wakatazama makafiri na huku kuwapeleka motoni na kuwachukua kama ulimi wa nini, anavyochukua kitu kwa daka, basi ulimi wake moto unachukua watu kuwavurumisha katika moto. Naam, wanasema yeyote akikaa akafikiria mauti, hadimu ladhat, yenye kuvunja vunja starehe zote, Man tadhakkara almaniya nasiya alumniya, man tadhakkara almaniya nasiya alumniya, yeyote atakayefikiri, atakayekaa akakumbuka kufa kwake, basi zile starehe starehe, ambition zake, yale yanayotegemea dreams, ndoto zake zote zile atazisahau. Mauti anakuja afanya mchezo. Mtu kaumwa ghafla kwa nguvu, mbele yake anaona mauti tu. Hebu niambie, yale hata nyumba anataka kuijenga na nini, na kaanza kuleta vitu, acheni bwana, sina time. Ashughulika na hata kila kitu kilichokuwa muhimu kwake. Anayekumbuka mauti, hasa ikiwa mauti anamsogelea, basi nasi al-umnia, umnia zake, matamanio yake, ambition zake, kila kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya katika kujistarehesha duniani, ndoto zake zote, nitafanya hivi, nitafanya la. Basi kinyume chake, waman atala al-amal, na yule ambaye atapata muda mrefu wa kuishi akaona bado mikijana, bado kuna umri tawil, umri mrefu. Waman atala al-amal taraka al-amal, anawacha amal, hafanyi amali njema. Bado siku za mbele nitafanya. Wa ghafila anhu, akaghafilika nayo kabisa, bado ujana, wacha nistarehe ujana, tembea huku na huku na huku. Wallahi hata katika Qurani inatajwa, unajua ujana utaka kutembea, utaka kuona ulimwengu, utaka kuona nini, lakini kwa kidini hasa ukitizama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika Sura Al-Imran mwisho, la yaghurannakum nini nasema la yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru fil bilad, la yaghurannakum taqallubu alladhina kafaru, la yaghurruka taqallubuhum fil bilad, na aya nyingine la yaghurrannaka taqallubuhum fil bilad mata'un qalil. Kutembea tembea na kutangatanga na kuruka ndege na kwenda huku na huku kuona ulimwengu, sala zake za jamaa alikuwa kisali kila siku zinampotea. Unakuwa kila siku katika safari, saa nitasali baadaye, nitasali kesho. Dunia imekushughulisha na starehe na kutembea sana. Basi kwa hivyo mataun qalil thumma ma'wahum jahannam, starehe ndogo, kisha baadaye makazi yao yatakuwa katika jahannam. Na kwa hivyo tulul amal wa tulul amad, kama tulipokuja hapa kuishi ukaona kwamba bado utaishi sana, utaona kwamba fatala alaihim al-amad, chini katika aya inayokuja yasababisha nyoyo kuwa kasia, kuwa ngumu. Tutaipitia tena hii tulipofika katika aya hii, acha tumalize hapa bora. Hiya maulakum wa bi'sa al-masir, marejeo mabaya sana. Ukikumbuka mauti basi utajichunga uzuri. Sasa mimi nakurubia, nachungulia kaburi tena, lazima utaelekea mwelekeo mzuri. Alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Alam yani lilladhina amanu an yakhsha'a qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq. Yani alam yani ana yani yahina waqtu, alam yani bimaana nini? Yani yati awanuhu, inakuja wakati wake, yahinu awanuhu. Alam yani, je, wakati hujafika bado? Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, haijafika wakati wa kufanya jambo gani? An takhshaa qulubuhum lidhikrillah, haijafika wakati wale walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah. Alam yani ba'd, haijafika bado. Alam yani alladhina amanu, kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, kwa kumtaja Allah na kumkumbuka Allah. Wama nazala min alhaq, na yale yaliyoteremshwa iliyo ya haki, yani Qur'ani. Nyoyo hazijalainika bado kwa kusoma Qur'ani na kukumbusha mambo mengi katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu na adhabu yake, haijafika bado mkarudi.
Wanasema hii itabun rabbaniyun lilmu'minin. Itab bimaana nini? Laum, lawama, basi lawama khafifu, lawama in a friendly way, kama anasema blaming in a friendly way, kublame, kulaumu kwa njia ya kirafiki, kwa kuonesha disapproval, disappointment, kuonesha expressing disapproval kwamba yeye hili jambo sijalipenda, nataka liwe bora zaidi. Wanasema kuna rai mbili katika kuelezea aya hii, kwamba la mwanzo kwamba aya hii imeshuka miaka 4 tu toka kuanza kushuka wahi. Baada ya miaka 4 tu Mwenyezi Mungu anawalaumu, mbona nyoyo zenu zinaregarega kidogo, rudini katika imani. Lakini pia kuna kauli nyingine ambayo kusema kwamba nini, kwamba hii aya hii imeshuka wakati ndo kwanza wameingia Madina, yaani baada ya miaka 13 kupita wakiwa Maka katika shida na taabu na adhabu. Hizi rai mbili imetajwa katika tafsiri chungu zima. Miaka 4 baada ya kushuka kwa wahi ndio kwanza Waislamu wana umri wa miaka 4 katika Uislamu, ikashuka itabu kwa ajili wapate kutia nguvu katika ibada. Au wengine wakasema 13 sana, miaka 13 ya adhabu ya Maka, wakapokelewa Madina, wakakuta ndugu zao, wa akha rasul baina almuslimin baina almuhajirin wal ansar, wakafanya undugu hasa kama kwamba ni ndugu hakika, muakha baina almuhajirina wal ansar, wakapata pahala pa kukaa, wakapata mali, wakapata wake, wakaoa, wakaona hali zao zikawa nzuri. Na hali zikiwa nzuri sana, mara nyingi inakufanya wewe upunguze nini? Upunguze ibada. Hapa ikaja itabu, hii rai ya baadhi ikaja itabu, alam yani, je, hajafika bado ya kurudi kwa Mola wenu, mkatia presha zaidi katika ibada na takwa na ucha Mungu na amali njema. Alam yani alladhina amanu. Na siku zote aya hii unapoisoma, mufassirini wengi wametaja kisa cha mmoja katika tabiina ambao aya hii imemgusa sana. Huyu anaitwa Fudail ibn Iyad. Al-Fudail ibn Iyad huyu alikuwa jitu katika mijitu ya mijizi ya njiani, qutta' min qutta' turuq, qat' tariq. Anasema siku hiyo katika pita pita zake alikuwa anapanda ukuta, yatasallaqu aljidar, anapanda ukuta. Wengine wakasema kwamba alikuwa mwanamke kule anamwendea, au wengine wanasema kwamba katika wizi wake watu wanamuogopa. Hata walevi wakipita katika baa, kisha anasikia siku hiyo kasikia, bwana tunywe upesi upesi kabla Al-Fudail hajapita hapa, akatuona jinsi watu wanaona hivyo watu waniogopa mimi kama hivi, la wallahi, bora nirudi kwa Mola wangu. Na ile alipotaka kuparamia kwenda kwa yule mwanamke anasemekana, au kuparamia kwenda kuiba, Allahu aalam, imetajwa hivi na hivi. Halafu akasikia Qur'ani aya hii inasomwa, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikra. Akasikiliza ikampiga katika moyo wake aya, akasema an al'an ana ya Rab, imefika wakati wake. Akashuka taratibu hapo hapo Fudhail akaanza kugeuka kwa mtu mwingine kabisa. Taban visa hivi katika watu ambao wanaosifiwa katika ardhi sufia wenyewe wanamtaja huyu Fudhail, alikuwa piga hatua kwa ukweli wake na imani yake na takwa yake na ibada yake na zuhudi yake. Huyu Fudhail kapata sifa nyingi sana katika vitabu, ukisoma utasikia habari zake nyingi. Huyu Fudhail ibn Iyad, hii aya ndio imemrejesha katika nini? Katika uchamungu wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo na sisi tuchukue mfano kwamba ibra kwetu sisi kwamba aya hii lazima iharik nafsi zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu baadaye akawasifu. Hapa kuna itab, lakini baadaye akawasifu Mwenyezi Mungu kasema nini? Kasema kwa innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana, hakika waumini akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zinapiga hivi ghafla, wanashtuka min khashyati llah, wakisikiliza imani katika aya zikisomwa, tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, imani inazidi, imani zao zinazidi. Hivi ndivyo muuminina wanapokuwa, au kama ilivyokuja katika Aya nyingine inasema aya ni Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Allah ameteremsha hadithi nzuri kabisa, kitabu chenye kufanana na kukaririwa, husisimua kwa kitabu hicho ngozi za wenye kumhofu Mola. Taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, nyoyo zao ngozi zao zinasisimka. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, ikisha kwa baadaye ngozi zao na nyoyo zao talinu, hulainika kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ila dhikrillah, kwa kumkumbuka Allah. Dhalika hudallah, hii ndio hidayah ya Mwenyezi Mungu, hii ndio hidayah ya Mwenyezi Mungu. Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha, umpa hidayah hii amtakaye. Lakini je, waman yudhlil lahu fama lahu min had, yule Allah anayemwachia akapotea hapati wa kumuongoza katika njia ya hidayah abadan. Kwa hivyo aya hii na aya innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, atawakkalu ala Allah. Hizi aya dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ameridhika na waumini, na sifa nyingi nyinginezo zimetajwa katika nini, katika kuwasifu namna gani waumini walipokuwa baada ya itabu hii, baada kulaumiwa lawama nyepesi hii, lawama ya kinini, ya mapenzi baina Allah na viumbe vyake hawa ambao walikuwa wamekaa kwa mtume wake wakamwamini na kumwekea heshima ya kutosha na kumtii kwa ukamilifu. Naam, subhanallah. Hata mtume katika baadhi ya aya alipoachia watu kila anayekuja kumwomba, ya Rasulullah, mimi na shida kadha, siwezi kwenda vitani, mimi siwezi kwenda. Wale wanafiki wanakuja kutaka msamaha, na mtume sasa anaambia yalla rudini, kakae kakae. Mwenye udhuru yote anasema mimi nyumba yangu ina buyuti na aura wa ma hiya biaura, ala si nyumba zao mbovu, toa sababu tu, mimi hivi mimi hivi, mimi na kitu gani, si nyumbani, siwezi kuondoka. Haya, pumzika basi. Hata Mwenyezi Mungu subhanallah, ile lawama itabu nyepesi kwa mtume wake, sio kwamba namlaumu, lakini kwamba ungelifanya hivi ingekuwa bora kuliko hivi. Kaambia nini? Mwenyezi Mungu amekukufiria, lima adhinta lahum ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu amekupa ghufrani, usifikiri kama nakulaumu kwamba nakutakuhisabia. Ghafara Allahu lak lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu amekusamehe kwa nini wewe? Hebu kitanguliza bwana, mimi nishakusamehe, lakini sasa hata ile unajua tu ukisikia ile lakini yenyewe haina nguvu, au sio? Ishavunjwa kabisa na ile nini? Ghafa Allahu anka, ghafa Allahu anka lima adhinta lahu, kwa nini umewapa idhini ya kukaa? Wache na wao wanafiki waende na wakateseke. Sio wadhilisha Waislamu, basi wafanye na vitendo vile vigumu vya wanaofanya Waislamu wenye imani sahihi, na wao pia wache wafanye. Naam. Kwa hivyo hapa aya inasema nini? Alam yani lilladhina amanu, je, haijafika wakati bado kwa wale walioamini, an takhshaa qulubuhum lidhikrillah, kwa nyoyo zao kuwa na khushu, nyoyo zao kunyenyekea kwa kumkumbuka lidhikrillahi wama nazala min alhaq. Mambo mawili yametajwa, lidhikri, kukumbuka, kumkumbuka Allah, na kwa yale yaliyoshuka yaliyokuwa ya haki iliyoteremka kutoka kwake. Dhikrillah wa ma nazala min alhaq, yote huwa Alquran Karim pamoja, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hivyo mambo mawili haya yanakwenda sambamba, lidhikrillah wa ma nazala min alhaq. Kwa hivyo alafu wanapigwa na opposite yake, kinyume chake, wala yakunu, wala wasiwe nini, kalladhina utul kitaba min qabl, wanasema wale waliopewa vitabu kabla, baina ya Yahudi na Nasara. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl. Tayib, halafu nini imetokezea? Halafu anasema Fatala alaihim al-amad, fatala alaihim al-amad, muda wao ukawa mrefu. Tul al-amal hiyo taraka al-amal, anawacha kazi. Fatala alaihim al-amad au al-zaman al-waqt, ikawa sababu ndiyo qaswat al-qalb. Faqassat qulubuhum, basi nyoyo zao zikawa ngumu. Na tabiri hii katika Qur'an inatumika qaswat alqalb, bimaana moyo usumjua Mwenyezi Mungu, moyo wa madhambi, moyo wa dhulma, moyo wa kufru, moyo wa kila kitu, na moyo ambao mwisho wake umpeleka mwenyewe motoni mtu wake. Kinyume chake talyinul qulub, nyoyo kuwa laini, ikawa qalbun salim, qalbi isiyokuwa na maradhi, qalbun layin wa qalbun salim wa qalbun khashi', yani khushu'. Na hawa ndio watu wa peponi, moyo unapokuwa laini. Kinyume cha qaswa luyuna, ulaini. Faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, na wengi wao wenye qaswat alqulub hawa ni mafasiq, wengi wao ni wapotovu. Kwa hivyo unapoona hapa kwamba qaswatul qulub unasababishwa na nini? Kwa kunini tala alaihim al-amad, ndio tukasema waman tala man atala al-amal, akawa na hopes nyingi na nyingi na nyingi, wana amad na wakati ukawa mrefu, taraka al-amal wa ghafila anhu, anaghafilika nayo, anawacha. Kwa hivyo na hii tala al-amal, kwa sema ghadan, kesho nitafanya, kesho nitatubu, mwakani mimi bado kijana, nitapokuwa mkubwa mwakani, baada ya miaka kadhaa sofa tatubu. Haya ndio nini al-amal. Unaona kwa mimi bado kijana na muda mrefu, tatubu baadaye, unashtukia ghafla pop, hata jaa amrullah. Ikija amrullah tena mauti inakuwa tena kazi ya bure. Na kama hii kauli ya fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, tukitizama sisi kama katika surati al-Baqara anapoelezea Bani Israili, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, ya Bani Israili fahiya kalhijarati wa ashaddu qaswa, ikawa nyinyi nyoyo zenu ni kama jiwe, kama mawe au ngumu zaidi kuliko mawe, kwa sababu ngumu zaidi kusema ashaddu, ngumu zaidi kuliko mawe, kwa sababu wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kwa sababu kuna mawe yanayotimbuka mito na maji ndani yake, au sio? Wa inna minha lama yashaqqaq fayakhruju minhu alma, na mengineyo inapasuka na yakatoka nini? Yakatoa maji. Wa anna minha lama yahbitu min khashyati llah, na mengineyo huanguka kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Tunaona mawe yanakaa mara kapasuka pasuka, maji yanapita yanapita mpaka ikaanguka, min khashyati llah. Pia hayo anatufichulia siri Mwenyezi Mungu. Lama yahbitu, inapoanguka pahala pake kwa kupigwa na maji sana, unaona maji athari yake wear and tear, alafu ikaanguka, la khashyati llah. Pia mwenyewe Mwenyezi Mungu asema lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun, sifikiri Mwenyezi Mungu ameghafilika na yale mnayofanya. Kwa hivyo aina ya nyoyo zenye kushtuka laini, takhshairu minhu julud, na ngozi zinashtuka na min khashyati llah, na nyoyo nyingine qaswat alqulub, na kama ingesema qaswat alqalb min arba'ati ashya, mambo mane yanapopita kadri ya haja, mambo mane: chakula kingi, usingizi mwingi, maneno mingi, kuchanganyika sana na wanawake na wanaume, inakuwa inavunja vunja, inakuwa inafanya mtu awe na moyo mgumu, moyo usiopenda kufanya ibada, moyo unataka starehe, moyo unakuwa mbali na Mola wake. Na kuna aqwal wamesema kama Abubakar Siddiq anasema ma jaffat dumu' illa liqaswati alqulub, ma jaffat dumu', machozi hayajakauka katika macho ya watu ila kwa sababu ya qaswati alqulub, ugumu wa moyo. Ukishakuwa mgumu kama jiwe au zaidi, basi machozi hayatoki.
Hatoki. Wama qasat alqulub illa likathrati dhunub. Hizi aqwal Abubakar Siddiq asra. Wama qasat alqulub, na nyoyo hazijawa ngumu, illa likathrati dhunub, kwa sababu ya madhambi mengi. Hadha huwa Siddiq. Qaswat alqalb, khuliqat an-nar. Ibn Taymiyyah anasema khuliqat an-nar, Mwenyezi Mungu ameumba moto huu liidhabati alqulub alqasiya, kwa ajili ya kuyayusha nyoyo zilizokuwa ngumu. Yaani kusudia ahli iman, Kila kitaja moto na moto muumbo kwa sije kaingia, moyo unalainika, anarudi kwa Mola wake. Kwa hivyo anasema khuliqat an-nar liidhaba, kwa kuyayusha alqulub alqasiya. Subhanallah. Naam. Anasema Ibn Nabata, anasema Qasa fawqa ma taqsu aljibalu, limekuwa ngumu moyo kuliko hata ugumu unaokuwa wa jabali na milima. Falam yajib nidai, na kwa hivyo moyo wake umekuwa mgumu hata hautekelezi maamrisho yangu ya maamrisho Allah yani, Falam yajib nidai asla aljibalu tajawuban, hata jabali linajibu, unapopiga sauti inarudi eko yake ile, sio jabali inarudi eko, kibinadamu wala habari hana. Subhanallah, hii ndio qaswatul qulub. Tapitia haya inshallah tena kumalizia uzuri zaidi kwa tafsiri inshallah. Kalladhina utul kitaba min qabl tutaelezea pia. Wa bihadha naktafi inshallah, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.